La Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ukisoma Biblia Takatifu kwenye ule waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6, kuna neno zuri sana Mungu analosema na watu wake, ikiwa mimi na wewe. Neno hili linasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ulio na nguvu, ulio na uweza, ili Mungu apate kuwakweza kwa wakati wake. Alafu anaendelea kwa kusema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. So Petro anaongea na hawa watu wa Mungu kwamba nyenyekeeni, wekeni unyenyekevu kwenye mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza, ili aweze kuwainua, ili aweze kuwasaidia kwa wakati wake, sio kwa wakati wenu, kwa wakati wake. Nyinyi wajibu wenu ni kunyenyekea tu, lakini ukifika wakati wa Mungu wa kuwakweza, atawakweza. Nyinyi wajibu wenu ni kujishusha mbele za Mungu. Ukifika wakati wa kuwakweza, wakati wa kuwainua, wakati wa kuwasaidia, atafanya hayo. Alafu anasema hivi, huku mkimtwika yeye Mungu fadhaa zenu zote. So unaweza kaa ukaangalia ni mambo mangapi anakufadhaisha, mambo mangapi anakuumiza, mambo mangapi anakutesa. Anasema usibakize hata moja, mtwike yeye fadhaa zako zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. So lazima ifike wakati kwenye kila hali magumu, vita, mateso, mambo mbalimbali unayopitia, jifunze kunyenyekea kwa Mungu, jifunze kumtwika Mungu hizo fadhaa zako. Maandiko hapa yanatuambia anajishughulisha sana na mambo yetu, kama vile ambavyo baba anajishughulisha sana na familia yake, ndivyo Mungu wa mbinguni kwetu sisi ni baba, anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jifunze kumtwika Mungu fadhaa zako, jifunze kunyenyekea mbele za Mungu ili Mungu akusaidie. Msaada utokao juu ni wa uhakika, ni wa kweli na uwaga ni halisi na sio wa kubahatisha.